Wote wajukuu wa wajukuu zake
Nchini Tanzania, hususan kabisa liko mkoa wa Masasi.
wote wanapata madhara.
Ni mkutano wa Injili ambao unaendelea hapa kabisa, ikiwa ni siku ya saba
Hapa Biblia inasema wazee wetu walitenda dhambi,
unaofanyika hapa Matogoro, na wengi wamejitokeza na kulisikiliza neno lake Mungu.
lakini madhara yao tunayapata sisi. Wao baada ya kutenda dhambi hawapo, wameondoka duniani,
Viwango vikubwa sana wamejitokeza sana sana. Wengi wamejitokeza kwa neno la Mungu siku ya leo, ikiwa kabisa leo tunaanua hema
lakini sisi tunapata mateso kwa maovu waliyotenda, tunaadhibiwa kwa dhambi walizotenda, tunaangamizwa kwa dhambi walizozitenda.
hatimaye sasa wale waliokoka wataelewa kuanzia kesho Jumatatu. Mafundisho yatakuwa yanaendelea ndani ya kanisa la Jitambua Matogoro.
Hatuwezi kukwepa,
Kwa leo tumeabudu pale
tumekuwa watumwa tukitumikishwa na dhambi za kila aina, tunatumikishwa na magonjwa ya kila aina.
kwamba kazi yake inazidi kutendeka, wengi wamejitokeza sana sana sana.
Hali ya uchumi ni mbaya. Kumbe walienda ngende, alafu walipochukua uchawi kule wakaweka mashambani mwao ili wavune sana. Kumbe hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya hasara yetu sisi watoto. Wao wameondoka. Ni kweli walikuwa matajiri, utajiri wa kijini wamepewa na pepo, lakini madhara tupata sisi. Hawa wazee walikuwa wachawi. Anaweza kuwa baba yako, anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa babu yako, anaweza kuwa babu wa babu yako na bibi yako.
Sasa kuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka mkoani Tanga na
Walipofanya uchawi, madhara yamekupata wewe, kwa sababu uchawi manake ni pepo kumiliki ndani ya maisha mtu na kumtumikisha kichawi.
mimi mwinjilisti